Lakini dawa hii ya mafuta ya kisisina imeambatana na dawa nyingine inayoitwa The Strength of Lion, ikiwa na maana nguvu ya simba. Kwa nini dawa hii imeitwa nguvu ya simba? Ni dawa ina nguvu ya ajabu kwenye kutatua changamoto nitakazozitaja. Ndio maana imeitwa nguvu ya simba. Yaani wewe utakayeitumia utakuwa imara kama alivyo simba. Ndio maana wataalamu wakaiita hivyo. Ni dawa ambayo inawahusu wanamume, lakini pia ni dawa inayowahusu akina mama. Haikuspecialize kwa akina baba tu peke yake, bali inawahusu wanamume, lakini pia inawahusu akina mama. Kama wewe ni mwanamume una tatizo la nguvu za kiume, na wala hakuna aibu, hili ishakuwa ni janga la dunia, ni janga la dunia. Tena kuna baadhi ya watu huwa wanakuja pale ofisini, anakuambia mimi na tatizo la nguvu za kiume. Ukimuuliza wewe una miaka mingapi, anakuambia mimi na miaka 25. Ni kijana mwenye umri wa miaka 25, lakini ana tatizo la nguvu za kiume. Sasa kama kijana ana umri wa miaka 25 ana tatizo hilo, we mzee usione aibu, kwa sababu umekula chumvi nyingi. Kuwa na tatizo kama hilo kwako wewe ni kufikia. Sasa ikiwa kijana huyu unamuuliza una pressure, anakuambia sina pressure. Una sukari, anakuambia sina sukari. Una ngiri, hana ngiri. Una madonda ya tumbo, sina madonda ya tumbo, lakini anakuambia ana upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo ni janga la dunia. Kwa hiyo wewe mwanamume ambaye unahisi una tatizo la nguvu za kiume, jitahidi uipate The Strength of Lion, nguvu ya simba. Na hii haiuzwi. Sharti lake ni moja tu, ukinunua Kisisina Oil unapatiwa The Strength of Lion bure, kama ofa tu. Na tuna maana ya kufanya hivyo kwa sababu kuna mtu mwingine ana matatizo, anatakiwa apate dawa zote mbili. Ndio maana tukafanya dawa hii moja iwe ni ofa kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanahitaji dawa zote mbili. Manake tulijua tukikwambia kila moja uinunue itakuia ugumu. Yaani mafuta ya kisisina ununue 10,000, pamoja na hii nguvu ya simba ununue 10,000, utoe 20,000. Mimi nakujueni nyinyi ni mabakhili mpaka mnanuka harufu ya ubakhili. Sasa tukasema utanunua, utalipia moja, hii nyingine utapewa bure. Lakini kuna mtu mwingine tatizo lake yeye anapoteza hisia kabisa. Kama ni mwanamume anapoteza hisia, yaani pembeni huku yuko safi, asema leo nikimsogelea mke wangu nitaua. Pembeni huku anasema nikimsogelea mke wangu nitaua, lakini kile kitendo tu anajiweka sawa kutaka kushiriki tendo, mambo yanaharibika. Na huko pembeni alikuwa ni mzima. Wakati mwingine mtu anafeli kufanya tendo la ndoa kwa uoga, lakini wakati mwingine kuna vitu vinavyomtia uoga. Hivi vitu vinatakiwa viondolewe. Kwa mfano, shaitani wa kijini akikaa katikati ya mwanamume na mwanamke, mwanamume lazima afeli tendo la ndoa, shaitani wa kijini. Lakini kuna fungo linaloitwa iqdu dakhilia, fungo la ndani. Mchawi akikufanyia hilo likawa katikati yako wewe, baina yako wewe na mke, lazima utafeli kwenye tendo la ndoa. Ndio maana tukasema lazima upate mafuta ya Kisisina Oil, lakini pia lazima upate dawa hii nguvu ya simba, kwa sababu wakati mwingine tatizo lako linasababishwa na miguso ya kishaitani, wakati mwingine tatizo lako linasababishwa na uchawi. Ndio maana tukaambatanisha dawa mbili. Lakini kuna mwingine ana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri tu, lakini anawahi kufika kileleni. Wakati mwingine anafika kileleni kwa udhaifu wa kimaumbile alionayo, lakini wakati mwingine anawahishwa kufika kileleni.
Kuna mashaitani wa kijini wanaweza kukuwaisha wewe kufika kileleni, lakini kuna uchawi ukifanywa unakufanya wewe uwahi kufika kileleni. Ndio maana tukasema lazima upate pia mafuta ya Kisisina Oil, lazima uyapate, kwa sababu kuna matatizo mengine hayaondoshwi na nguvu ya simba peke yake, lazima itumike Kisisina Oil. Ndio sababu ya kuambatanisha hizi dawa mbili, ili ikiwa wewe unafelishwa kwenye tendo la ndoa au unawahishwa kufika kileleni, basi Kisisina Oil pia ikusaidie, halafu nguvu ya simba ikuimarishe. Lakini wapo akina baba akienda raundi ya kwanza hawezi kurejea raundi ya pili, hawezi kabisa. Na huu ni udhaifu mkubwa sana. Na hapa mimi nataka nikuelezeni na lazima muelewe, kina mama hawa, utafiti umefanyika ili waridhike. We mwanamume kwa raundi moja, yeye anatakiwa aende raundi 5. Raundi yako we mwanamume moja, mwanamke anatakiwa aende raundi ngapi? Usinitolee macho, ndivyo ilivyo. Maana wanatoa macho tu hivi. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukijiona we mwanamume umekwenda raundi moja, mwanamke kaenda raundi mbili au tatu, hujamridhisha. Na kama mwanamke si mcha Mungu, lazima atachepuka. Kama si mcha Mungu. Kina mama, acheni kuchepuka, vumilieni. Kama mnaona tabu, watafutieni waume zenu dawa kama hizi. Kwa hiyo ukishajiona wewe umeenda raundi moja, mke ameenda raundi mbili au tatu, yule mke hajaridhika yule. Sasa raundi moja, we mwenyewe hapo ulipojifanyie tathmini, inachukua dakika ngapi? Hata 15 hazifiki. Sasa jua humridhishi mkeo. Kuna mtu mwingine Sheikh Abedi anasema sekunde tu. Chali. Haya sio maneno yangu mimi. Hebu msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno yanayotoka kwenye kinywa twahara, kinywa cha mtume wetu Muhammad, mtume ambaye anasifiwa na Allah. Anasema Allah akimsifu mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka mtume ni wahai kutoka kwa nani? Kwa Allah. Sasa mtume anasema fudilatil mar'atu ala rajuli bi 99 juz'an min al-ladha walakinna Allah alqa alayhinna al-haya. Mwanamke amezidishiwa asilimia 99 za matamanio kumzidi mwanamume. Ni maneno ya mtume haya. Mwanamke amezidishiwa asilimia 99 za matamanio kumzidi mwanamke, kumzidi mwanamume. Kwa hiyo mwanamume ana asilimia ngapi? Moja tu ya matamanio. Lakini mwanamke anazo asilimia 90 ngapi? 99. Na ndio maana furaha ya mwanamume huwa ni sehemu moja tu pale anapofika kileleni. Na ndio kuna wengine mwanamke anapotaka kujengewa nyumba anamvizia tu mwanamume akifikia mahala pale, niandikishe kile kiwanja kile. Sasa mwanaume kama ni dhaifu utaandika tu. Ukikatishwa pale akili zote zinarufaika. Nirithishe ile nyumba ya Nyamanoro, utarithisha tu. Kwa sababu ni sehemu moja tu ujanja wake mwanamume ndio pale tu. Lakini mwanamke anazo 99%, mwanamume ni moja tu. Sasa hiyo hiyo moja we mwanamume unatakiwa uitumie vizuri, ili mkeo aende raundi 5 amalize matamanio yake 99 aliyoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya udhaifu wa akina baba. Ndio maana tunawaletea dawa kama hizi. Sasa ukijifanya bakhili, shauri yako. Shawahi kumuona mimi mwanamke mzuri Dar es Salaam akaumbika kweli kweli, lakini anachukuliwa na mgogo muuza kahawa. Zamani kule Dar es Salaam tulikuwa tumezoea wale wagogo ndio walikuwa wanauza kahawa kule Dar es Salaam. Sasa kesi hiyo ikapelekwa BAKWATA. Mume analalamika mkewe anachukuliwa na muuza kahawa. Tena yule anayetembeza sio muuza kahawa aliweka meza pale na mabenchi watu wamekaa, anatembeza. Shekhe wa BAKWATA anamuuliza, mumeo ana pesa, ana gari ya kutembelea nzuri, anakujali kwa kila kitu, kilichokushawishi wewe mpaka unatembea na muuza kahawa ni nini? Umempendea nini yule muuza kahawa? Yule mwanamke anasema, sema ukweli leo acha nikuambieni uwazi tu. Mimi yule muuza kahawa akipita na vile vikombe anavigonga gonga hivi, huwa ananiacha hoi kabisa. Yaani kilichompendeza mwanamke ni kile kitendo cha kuwa anagonga gonga vile vikombe, kahawa kahawa kahawa, yeye kavutiwa eti. Lakini shehe akamwambia yule mwanamume, asema hapana, hakuvutiwa na vikombe huyu, liko jambo ambalo limemvutia linapatikana kwa huyo muuza kahawa, lakini kwako wewe halipatikani. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima kina baba mujishughulikie, mujishughulikie ili ndoa zenu ziwe imara. Ni muhimu sana kupata dawa hizi mbili. Lakini pia utakapokuwa sawa sawa, jiepushe kufanya baadhi ya mambo yanayopelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya lazima utakosa nguvu za kiume. Kwa mfano, ghaslul ma'il barida wa khassatan fi biladil harra, kuoga maji ya baridi mara kwa mara na hasa katika miji yenye baridi, mfano wa Njombe huko au Iringa au Mbeya. We mwanamume ukizoea kuoga maji ya baridi mara kwa mara, asubuhi umeamka unaoga maji ya baridi, usiku wakati wa kulala unaoga maji ya baridi, hii itasababisha wewe kukosa nguvu za kiume. Sasa ukishatengeneza nguvu zako kwa kujipatia the strength of lion, jiepushe na hili. Lakini kuoga maji ya baridi sehemu zenye joto, mfano wa Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, haidhuru. Wakati mwingine hata hapa Mwanza si vizuri kuoga maji ya baridi, yanadhoofisha nguvu za kiume. Hilo la kwanza lazima mulielewe. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kupunguza nguvu za kiume, adamu fi'li aljimai limuddatin tawila, ni kuto kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Yaani ukikaa muda mrefu hufanyi tendo la ndoa, we mwanamume nguvu zinapungua na unaweza ukawa ni mtu wa kufeli kabisa. Na bila shaka wanamume hali hii ishawatokea. Ukikaa muda mrefu, siku ukipata mwanamke mambo yanaharibika. Lakini kulisema hili sikushawishi wewe ukazini, nenda ukaoe. Maana mtu mwingine unaweza ukamweleza hana mke, akitoka hapa ndo anaenda kumtafuta sasa mwanamke kule. Unatakiwa uoe, usizini. Lakini pia kukaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa, cha kwanza kabisa kinafanya ule uume kusinyaa na kurudi ndani ukikaa muda mrefu, kwa sababu ile mishipa haifanyishi kazi. Mtu yoyote anapokuwa hafanyi kazi, si anakuwa goigoi? Mtu yoyote asipofanya mazoezi hupata maradhi nyemelezi, mfano wa kisukari, presha, afanye mazoezi. Na ndivyo ilivyo hiki kiungo cha uume hiki kisipofanyishwa kazi, mishipa yake husinyaa na kurudi ndani. Ndio utasikia wale wanaitwa vibamia wale. Sasa we mwanamume jiepushe na hilo. Kama hujaoa unatakiwa ufanye nini? Uoe. Sio mimi nakupa dawa yangu, nakupa Kisisina oil, nakupa the strength of lion, unakaa sawa, alafu hutaki kuoa. Oa, utaepuka changamoto hizo. Lakini kitu cha tatu kinachosababisha nguvu za kiume kupungua, al-istimna'u bil yadi, kujistarehesha kwa mkono. Vijana ndio wenye tabia hii, anatumia mkono kwa ajili ya kujistarehesha. Tazama huu mkono huu una nguvu sana.
Tena kuna mtu mwingine kazoea kupiga mawe kule, tayari kisha ota sugu kwenye mkono wake. Sasa huu mkono wenye sugu anatumia kustarehesha kiungo chake cha uume, ili hali kiungo cha uume ni laini sana, na hata mishipa yake ni laini mno, ni rahisi kudhurika ile mishipa. Sasa mtu anajistarehesha mpaka anasema mimi na nguvu kweli kweli, siku nikikutana na mwanamke naua. Yaani kipimo chake yeye anatumia mkono. Maskini ya Mungu, kumbe anaua ile mishipa. Zile nervous system zilizoko katika uume zinakufa. Hii inapelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Lakini pia mishipa ikisinyaa kwa kufanya hivyo, uume unarudi ndani, unaondoka kwenye saizi yake namna ilivyokuwa mara ya kwanza. Sasa huwezi kumridhisha mwanamke ukiwa katika hali hiyo. Ndiyo maana wewe mwenye tabia hiyo ambaye umepatwa na madhara hayo, ni muhimu pia Kisisina Oil, kwa sababu utatumia kuchua kwa ajili ya kutunisha ile mishipa ili kuweka uume kuwa katika saizi yake. Lakini pia utatumia nguvu ya Simba kunywa sasa kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Ni muhimu sana, ndio maana tukaambatanisha vitu hivi viwili. Lakini hiyo tabia hiyo ya kujistarehesha kwa mkono inaleta umaskini. Mtu yote anayefanya hivyo hawezi kufanikiwa. Usichukue dawa hapa ya mvuto wa biashara, mvuto wa kupata kazi, unachukua dawa ili pesa zitulie, halafu unafanya mchezo huo. Mchezo huo unaleta umaskini. Hiyo dawa haitokusaidia. Kitendo hicho kinaleta umaskini kwa mtu anayefanya hivyo. Kwa hiyo asiendelee kufanya hivyo. Lakini pia miongoni mwa yale mambo ambayo yanaweza kusababisha mwanamume akakosa nguvu za kiume ni maradhi ya ulcers, madonda ya tumbo. Sababu madonda ya tumbo kwanza yanaliathiri tumbo lenyewe, na Mtume alikwisha sema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Lakini haya madonda huwa yanaathiri huku mgongoni, huku mwishoni kabisa, ambapo ndio kuna mishipa ya fahamu. Kama tunavyojua mgongo, huku mgongoni ndio kuna central nervous system. Kwa hiyo mtu mwenye ulcers zilizopitiliza ambazo ni sugu pia hawezi kuwa na nguvu za kiume, hawezi kuwa na performance nzuri ya tendo la ndoa. Sasa we mwenye ulcers, siku hiyo nitakuelekeza the strength of lion unaitumiaje, unaitumia na nini? Kwanza kutibu maradhi yako ya tumbo, lakini pia kukuongezea nguvu za kiume. Ndio maana dawa hizi ni muhimu sana. Lakini pia mtu anaweza akakosa nguvu za kiume kwa tatizo la ganzi. Sio lazima ganzi iwe kwenye uume. Ganzi inaweza ikawa kwenye miguu tu, lakini ikawa ni sababu ya wewe kukosa nguvu za kiume. Ganzi hiyo. Mahala popote katika mwili wako kukiwa na ganzi, hii itakusababisha wewe kukosa nguvu za kiume. Tumeweka Kisisina Oil tuwaelekeze watu wachue maeneo yao yenye ganzi, lakini pia watumie nguvu ya Simba kunywa kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Na ganzi mara nyingi huwa inasababishwa na sumu za kibaiolojia na sumu zisizokuwa za kibaiolojia. Sumu za kibaiolojia ni zile tunazozila kupitia vyakula. Sumu zisizokuwa za kibaiolojia ni zile ambazo zinasababishwa na mashaitani au miguso ya kichawi. Ndio maana tumeambatanisha dawa mbili ili ziende zikadili na mambo yote. Lakini wapo wanamume wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya maradhi ya ngiri. Ngiri zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ngiri ya juu na kuna ngiri ya chini. Zote hizi ni hatari kwa mwanamume. Ukiwa nazo huwezi kuwa na performance ya tendo la ndoa. Sasa nguvu ya Simba inakwenda kuondosha ngiri ya juu na ngiri ya chini. Ya chini ndio ile mtu anavimba mshipa. Sawa sawa eh? Ile ya juu mara nyingi watu wanafanyiwa operation, wanachomolewa. Ni miongoni mwa sababu zinazopelekea nguvu za kiume kudhoofika. Lakini kuna wengine hawana matatizo yote hayo, lakini wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya stress. Mtu ana stress nyingi. Ukiwa na stress huwezi ukawa na nguvu za kiume, na ukifanya utakuwa unalazimisha tu. Sasa we mwenye stress, hii dawa ya nguvu ya Simba haiwezi kukusaidia.
Tuelezane wazi, wewe mwenye stress. Usije ukasema shekhe kaniuzia dawa ambayo si dawa. Unatakiwa uende kwa wataalamu wa psychology, waende wakazungumze na wewe. Tumeelewana hapo? Una mastress yako, usije ukasema dawa ya shekhe haijanisaidia. Nenda kwa hao wataalamu wakakushauri, utakaa sawa sawa. Sasa nini kinachotakiwa kufanyika kwa wale wenye matatizo haya? Ni kujishughulikia tu, matatizo yanatibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea ponyo. Na kuna wengine wakatafsiri wakasema Mwenyezi Mungu hakuweka tatizo ila ameliwekea ufumbuzi. Ufumbuzi ndio kupata dawa hizi mbili. Lakini wapo watu ambao wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya maradhi nyemelezi, ikiwepo maradhi ya kisukari. Sasa huyu anatakiwa apewe dawa itakachokiweka kisukari kiwe level. Tumelizingatia hilo sisi, tumeweka mjafari humo, tumeweka kiapo humo, na tumeweka msanaa humo. Ni dawa ambazo zinaweka level kisukari, kwa sababu tunajua kuna baadhi ya watu wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya sukari. Lakini kuna wengine wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya pressure. Tumeweka zaatari. Zaatari ni kiboko kwa kushusha pressure. Ikiwa nguvu zako zimedhoofika kwa sababu ya pressure, dawa hii ikusaidie. Lakini kuna wengine wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya matatizo ya bawasiri. Kuna mwingine ana bawasiri, tena bawasiri ya ndani au bawasiri ya nje. Hii bawasiri ya nje huku Usukumani wanaita mang'ondi. Pembeni ya haja kubwa unaota kama mkia hivi eh? Hiyo ni bawasiri ya nje hiyo. Sasa hii kwa mwanamume inamfanya akose nguvu za kiume. Bawasiri ya ndani ni mpaka pale anapojisaidia kunatoka kitu. Sasa dawa hii kwa bawasiri ya ndani itakusaidia ukijwa na yale mafuta ukapaka, itakusaidia. Lakini kwa bawasiri ya nje utaniona pale private nikupe dawa ya kuchanja na kupaka pamoja na kunywa, ile bawasiri ya mkia ile. Lakini kwa bawasiri ya ndani tumia dawa hii hii, The Strength of Lion pamoja na mafuta ya kisisina. Ni dawa itawasaidia sana akina baba. Lakini kwa akina mama, wapo akina mama hawana hisia za tendo la ndoa. Yaani wanaishi na waume zao kuwaridhisha tu. Yaani anasema mimi bwana nakaa na mume wangu kwa ajili ya kumridhisha, lakini sina hisia. Akiona wanawake wenzie wanakaa kwenye ndoa zao na yeye anavumilia, lakini hana hisia ya tendo la ndoa. Nguvu ya Simba itarejesha hisia. Lakini wapo akina mama wakishiriki tendo la ndoa wanapata maumivu. Nguvu ya Simba itaondosha maumivu. Kuna wengine akina mama wana uvimbe kwenye female reproduction system, kwenye muundo wa uzazi. Nguvu ya Simba itakwenda kuyayusha uvimbe huo. Lakini wapo akina mama wanatokwa na maji machafu ukeni, inakuwa ni kero. Mwingine anakuambia rangi yake nyeupe, mwingine anakuambia uchafu wa njano njano. Hii ni hatari sana, mpaka kujisafisha kwake imekuwa ni shida. Na mimi sikuficheni, mwanamke ni mazingira. Usafi unahitajika sana. Mwanamume akihisi harufu mbaya, kuna mwanamume mwingine akihisi harufu mbaya hakutamani wewe miezi 6. Wapo wanamume, yaani akisikia ile harufu anaweza kukaa miezi 6 hana tamaa na wewe, yaani hashawishiki na wewe miezi 6. Kuna wengine wanawahi, akisikia ile harufu anaweza kukaa wiki moja bila kukutamani, wiki 2 bila kukutamani. Lakini wapo watu miezi 6. Kwa mfano mimi nakaaga miezi 6. Kuna mtoto wangu mmoja amenifuata mimi, kuna mtoto wangu mmoja amenifuata mimi. Yaani wewe ukiwa unakula muhogo, anauliza kabla ya kula ule muhogo, anauliza huu muhogo umeununulia wapi? Ni kwa yule bibi. Ukisema kwa yule bibi, hali watu tunapishana bwana.
Au yani wewe huo unanipikia chakula, hata mke wangu anajua. Unapika chakula afu umeweka kwenye mwiko hapo. Kile chakula mimi siwezi kukila. Au unapika chakula alafu unatema pembeni. Kwa sababu hata zile cheche za mate zinaweza zikarukia huko. Sasa usafi kwa mwanamke ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo wapo akina mama wanatokwa na maji sehemu za siri, hii dawa itawasaidia sana. Lakini wapo akina mama wana tatizo la PID, dawa hii itawasaidia sana. Imenichukua taklifa kubwa kuiandaa dawa hii. Wallahi ukiikosa umekoswa kitu kikubwa sana. Lakini pia inapangilia ada kwa akina mama, inapangilia. Kama ulikuwa unaenda miezi miwili, miezi mitatu bila kukoma, itakusaidia. Au kwa akina mama ambao wamefunga kuingia kwenye siku zao, mtu anafunga miezi mitatu anadhani mimba, baadaye anakuja kuingia mabonge mabonge, inasaidia. Inasaidia digestion system, mmeng'enyo wa chakula kupata choo vizuri. Inaondosha maumivu ya mgongo, lakini pia inaondosha maumivu ya kiuno. Inatibu maradhi yale nyemelezi. Dawa kusema ukweli ni chache sana. Dawa zipo chache sana, na leo kama mlivyoona watu wameshaanza kuwekesha bondi. Kwa hiyo ukiweza kuwekesha bondi, wekesha bondi. Ukingojea hiyo tarehe 24 ukizikuta ni vizuri zaidi. Kwa wale wenzangu na mimi wana